Kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na challenge kama unavyosema.
Wana challenge mamlaka kwamba hili mnalofanya sio haki, hili mnalofanya sio sahihi. Sasa mimi napata wakati mgumu sana, na mimi nimekuwa nikizungumza na viongozi wakubwa sana wa dini. Namuuliza mtu, namuuliza kiongozi wa dini, kwa mfano, sheria iko wazi, sheria inasema vyama vya siasa vina haki ya kufanya mikutano ya hadhara. Leo serikali inazuia watu wasifanye mikutano ya hadhara, inazuia watu wasipeleke civic education kwa wananchi. Leo kuna ombwe kwa mfano, watu hawajui hizi tozo zinazokusanywa zinatumikaje. Je, kuna sheria maalum imetungwa? Kwa sababu kwa mfano jana, kama umemwona rais akiwa anaenda Bagamoyo, amesimama sehemu anasema hizi tozo tulizokusanya mwezi wa kwanza tumezipeleka sijui kwenye kujenga vituo vya afya 220, za mwezi unaokuja sio mwezi wa ngapi tutapeleka kwenye shule. Kwa hiyo ina maana wanakusanya hela za wananchi, alafu wakiwa barabarani kwa furaha yao wanaziamulia zifanye nini. Hamna nchi inaendeshwa hivyo. Nchi inaendeshwa kwa mujibu wa utaratibu wa mpango uliopo. Kwa hata wewe unakumbuka tuko tunapanga mpango wa taifa wa maendeleo. Kwa hiyo watu wanafanya projection, tutahitaji madarasa mangapi, tutahitaji choo ngapi, tutahitaji vitu vingapi, na hivyo vinapelekwa kwenye budget na vinatungiwa budget, budget inatungiwa sheria ya kusimamia hiyo budget itekelezwe. Sasa leo budget ni mtu mmoja ambaye ni rais akisimama barabarani, nikaona mtu mwingine amemwambia tunaomba hapa shule ijengwe, anasema kuanzia kesho kutwa itaanza kujengwa shule hapa.
Ile Magufuli style.
Lakini kama tuna vyama ambavyo vina nafasi sawasawa ya kuchallenge mambo haya, haya mambo yasingefanyika awkward namna hiyo. Na hawa viongozi wa dini wananyamaza vitu hivi watu wanavyobaguliwa. Na kama watu wanakemea ubaguzi uliokuwa unafanyika Afrika Kusini, hivi una utofauti gani na ubaguzi unaofanywa na serikali ya sasa chini ya Samia? Kwa sababu Afrika Kusini wakina Mandela walifika sehemu wanazuiliwa hata watu wawili kukutana, kwamba watu wawili mkikutana ni shida. Ilifika sehemu mpaka wakatengeneza timu za mpira ili tu waweze kucommunicate wakati wa half time, wakutane pale katikati ya uwanja waweze kutoa taarifa na kuwasiliana, kwa sababu mkionekana mko watatu wanne ni kosa wakati huo watu weusi. Leo tumefikia hapo hapo. Kama leo chama cha NCCR wanaenda kwenye mkutano wa kamati kuu yao, kamati kuu ya NCCR tunaijua, watu chini ya 30 wanaambiwa usalama haupo na hawawezi kukutana, polisi wanapelekwa pale. Watu wanataka kukutana kwenye kongamano wanafukuzwa. Siku ya pili Yanga wanaenda kukutana pale uwanja wa Taifa, watu 150,000. Hapo usalama upo, walioingia ndani uwanjani zaidi ya 60,000,
Na wala corona, na wala corona hamna.
waliobaki nje karibia watu si wangapi. Hapo usalama upo, hakuna korona, hakuna tishio. Lakini NCCR wakitaka kukutana ni shida. Kesho yake wanawake wa CCM wa Dar es Salaam wanakutana kwenye ukumbi wa Karimjee, tena ukumbi wa umma ambao mimi na wewe tunalipia kodi, inaenda kuweka maji pale, inaenda kuweka umeme pale, wanaenda wanakutana kwenye huo ukumbi, wanatumia umeme wa umma ambao mimi na wewe tumelipia, ambao sisi sio CCM. Wanatumia maji ya umma, wanaenda kutumia choo ambazo sisi tunalipia pale, ni sahihi, lakini watu wa vyama vingine hawezi kukutana. Viongozi wa dini wako kimya, wako kimya.
Na viongozi wa dini wamekaa kimya.
Sasa ndio hayo ambayo tunahoji kwamba kwani role za viongozi wa dini katika nchi yetu ni kusema tu tuokoke twende mbinguni, na kama kutakuwa kumetokea machafuko hapa chini, watu wameona hakuna haki, mambo yakatokea mabaya kama yale ya Hamza yaliyojitokeza, hivi watu wataenda kanisani saa ngapi kama hakuna amani kwenye nchi?
Tuombe.
Kwa hiyo wanapaswa kuwa sehemu ya kuhubiri haki, wawe sehemu ya kuhubiri amani, na ili amani ipatikane lazima pawepo na haki. Kwa mimi bado naendelea na mimi kusisitiza kwa kifupi kwamba viongozi wa dini wana role kubwa ya kuplay katika nchi hii ili kuhakikisha nchi hii inaendelea kuwa ya amani. Na mimi nafikiri kwamba watu wanaposhindwa kufanya siasa kama sasa CCM walivyoshindwa, kwa sababu mtu anafikiria kwamba CCM mtu mmoja aliniuliza kwamba CCM wamewabana nyinyi. Hivi sisi na wao nani amebana? Sisi ambao hawawezi kuturuhusu hata dakika 30 twende kwenye Azam TV tuzungumze, wananchi wapime wao na sisi nani anazungumza ukweli.
This is what is account. Unaona eh? Ngoja tuanze.
Kwa viongozi wetu wa dini wana nafasi ya kujitokeza na wakasaidia
Mimi
Kumi na sita.
kukemea haya maovu yanayoendelea katika nchi.
40 weka.
Kwamba viongozi wajibu wa dini, wajibu wetu ni ule ule aliokuwa nao Yesu Kristo, ni ule ule aliyokuwa nayo yule mtumishi wa Mungu aliyemfuata Mfalme Daudi na kumwambia kwamba umechukua mke wa mtu, hukupaswa kufanya hivi, na mume wake umemuua, kwa sababu hiyo utakufa. Maana yake ni nini? Ni kusimamia haki kama ilivyo, hata kama huyu anayeambiwa hii haki ana nguvu na anaweza akafanya lolote. Kama viongozi wajibu wa dini, tuna wajibu wa kusimamia haki na kuifanya ionekane mbele ya watu ya kwamba hii ndiyo haki, kuliko kupindisha maneno kwa sababu ya vitu fulani fulani. Sasa kwa sababu nchi yetu imeshaharibika tayari, sio siri, watu wengi wameshapoteza huo mtazamo. Nini kifanyike? Kuna haja ya viongozi wa dini kama sisi katika makongamano yetu, katika mikutano yetu, katika sehemu zetu za ibada, kuanza kuzungumzia swala la haki, kuzungumzia masuala ya sheria, kwamba tunapokutana viongozi wa dini katika mkutano, mojawapo ya ajenda tunazotakiwa kuzizungumzia ni kuhamasishana sisi kwa sisi ya kwamba tuna kila sababu ya kuishauri serikali, kuionya serikali, lakini pia kusimamia utawala wa haki na sheria. Sasa tunapohamasishana sisi kwa sisi, basi kama viongozi tumshangae yule ambaye haoni kama swala la haki na sheria ni jambo la msingi. Lakini pia wananchi watakapokuja kugundua kwamba kumbe viongozi wa dini wanapaswa kusimamia haki, kusimamia utawala wa sheria, kusimamia mwenendo bora wa kibinadamu, hata wao sasa watajua kwamba kumbe sisi pia kama waumini tunatakiwa tuchukue hatua kwa wale viongozi ambao hawasimamii haki, hawatendi haki na hawaonyeshi mfano bora katika kuishauri serikali katika mambo yanayohusu haki. Hilo ndio jambo ambalo nafikiri linahitajika sana kufanyika ili sisi viongozi wa dini wenyewe pamoja na wananchi waweze kujua umuhimu wa kusimamia haki, kutenda haki na hata kusimamia ule utawala wa sheria. Lakini vingine vile vile, tunapopata nafasi ya kumshauri mama, tunapopata nafasi ya kusimama mbele yake yeye kama rais, tunatakiwa tumpe ushauri wa kweli bila kupindisha maneno. Ametoa mfano mtu mmoja hapo ya kwamba anasimama kiongozi wa dini leo anazungumza hili, anapopewa nafasi hii anazungumza lile. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutetea tumbo lake. Lakini sisi kama viongozi wa dini tukasimama tukasema kwamba no, hata kama nitapoteza hii nafasi ya chakula, hata kama nitapoteza nafasi yangu hii ya ukaribu wangu na kiongozi, lakini nikisimama nikisema ukweli nitaheshimika, Mungu ataniheshimu na wanadamu wataniheshimu kwa sababu nimesimamia haki. Basi hapo ndipo tutakapokuwa tumebadilika. Na amini nakwambia mtumishi wa Mungu ya kwamba hata kiongozi wa nchi anapokuona wewe ni mtu unayesimamia haki, unatoa ushauri ulio wa kweli bila kupindisha maneno, hata yeye pia atakuheshimu, kwa sababu viongozi wa nchi huwa wanadharau sana kiongozi ambaye wanajua kwamba huyu ni kiongozi anayenunulika, ni kiongozi ambaye yeye mwenyewe pia hajitambui. Huo ni wajibu wetu viongozi sisi, nasi tusimame kuwaeleza viongozi wa nchi ukweli, kuwaeleza wabunge ukweli, kuwaeleza Watanzania ukweli katika kila jambo tunalotakiwa kusimamia haki.
Ana ndimi mbili.
Tulitetee katika haki, tulitetee katika msimamo wa ukweli bila kupindisha maneno, ili wananchi watuheshimu na kututambua kutokana na haki tunayoisimamia, badala ya kututambua kwa aina ya magari tunayoendesha, kwa aina ya mavazi tunayovaa, au kwa ukubwa wa makanisa tunayoyaongoza, bila ya kuangalia haki namna gani tunawatendea wananchi. Nadhani hili litakuwa ni jambo la msingi sana.